Na kwingineko ni kwamba wawaniaji wa chama tawala cha UDA katika chaguzi ndogo za wadi za Mumenji na Evurore wameidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuwania katika uchaguzi huo. Hatua hiyo sasa ikitoa nafasi kwa UDA kudhihirisha ubabe wake kwa mara nyingine eneo hilo la Mlima Kenya. Viongozi wakuu kutoka eneo hilo waliandamana na wawili hao wamemshambulia kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua wakimtaka kujiandaa kupoteza tena katika uchaguzi huo. Victor Kayanda anatuarifu.
Takriban mwezi mmoja baada ya mchuano mkali kati ya serikali na upinzani wakati wa uchaguzi mdogo eneo la Mbeere Kaskazini, eneo hilo linatarajia kushuhudia mkwaruzano mwingine wa kisiasa wakati wa chaguzi ndogo za Evurore na Muminji. Leo hii wawaniaji wa maeneo hayo Duncan Muratia Nyaga wa Evurore na Peterson Njeru wa Muminji wameidhinishwa na tume ya IEBC kushiriki katika chaguzi hizo.
Sasa ile dawa ilikuwa inazunguka na gavana wetu, ile ilikuwa inaitwa Muthende. Hiyo dawa sasa inazunguka kukiwa na dawa zingine mbili, kuna Mukango Junior na kuna Weche, na tunakuja kutibu shida za Muminji na shida za Evurore.
Wakati wakifika mbele ya tume ya IEBC, wawaniaji hao waliandamana na viongozi wakuu wa muungano wa Kenya Kwanza kutoka eneo hilo, hali ambayo imeonyesha kujitolea kwa serikali kwa mara nyingine kunyakua nafasi hizo.
Tulinyorosha yeye juzi Novemba, akakimbia akaingia kwa msitu. Na wache kusema tunaweza angusha serikali yoyote ile unaweza angusha. Kama huwezi pata candidate wa MCA katika mlima, how can you say that you can remove a government in power and you can't be able to get to attract a credible MCA candidate in a ward in Mbeere North?
Na tunaambia sasa yule Goliathi asiseme ana mjumbe hapa, akuje alete mtu wa DCP tumwangushe, anyamaze once and for all. Wakenya wote wajue hii mlima ni ya wananchi wa mlima, sio ati mtu mmoja akuje akisema ati mlima ni yake. Huyu jamaa tumemlima, labda ndio anasemanga mlima mlima, lakini tumemlima, tumemnyorosha.
Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku akimshambulia kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua na kudai kwamba chama cha DP kimejiondoa mapema katika kinyang'anyiro hicho.
Kwa hivyo naomba watu ya Muminji na Evurore, msije mkadanganywa na mtu ambaye anaongea akiwa kwake ndani ya nyumba, anaita radio stations, anaongea pale, mnasikia, mnaangalia kwa Facebook, mnaangalia kwa TikTok, unafikiria ati kwa ground maneno iko namna hiyo. Kwa ground pale Nyeri maneno ni tofauti sana. Naomba watu ya Muminji, watu ya Evurore, anybody ambaye anasimama na chama ambao haiko kwa serikali, huyo ni adui ya maendeleo, ni adui ya watu ya Evurore, ni adui ya watu ya Muminji, ni adui ya watu ya Mbeere North na watu ya Embu County.
Upande wa upinzani ulikuwa umemuidhinisha Albert Kigoro kuwania eneo la Evurore kupitia tiketi ya DP, huku Boniface Kariuki akipewa tiketi ya DEP. Victor Kayanda, Undugu TV.